Kuna siku bwana nilichanganya nikakaa backbench. Basi mwalimu akawa anafundisha fundisha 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 akachekesha. Darasa zima likawa wanacheka. Yaani wote watu wanacheka wanavunja mbavu tu isipokuwa backbench. Nikaangalia upande huku hivi watu hawacheki. Upande huku hivi watu hawacheki, wamenuna tu. Na mimi nikasema oh, na mimi nanuna. Huu ndio utu uzima ukomavu, nikanuna. Watu wamecheka wamecheka wameweza kucheka hivi. Mwalimu akamaliza kucheka hivi, mwalimu akaendelea kufundisha hivi. Anafundisha anafundisha, ghafla backbench akaanza kucheka. Naangalia huku wanacheka. Naangalia huku wanacheka. Na mimi nikaanza kucheka. Cheka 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 cheka. Tumaliza kucheka hivi, mama akatuuliza, "Mmemaliza?" Backbench akasema ndio. Mama akasema vijana niwakute ofisini. Sasa hivi. Jana mmoja akaropoka akasema, "Mwalimu, hatuna nauli." Mwalimu akasema nawatumia. Sana akaropoka na akutolea. Backbencher. Na akutolea, hamna nauli. Mimi kukaa backbench hapana isi. Nimekoma. Toka siku hiyo sikurudia tena mimi kukaa backbench. Just imagine headmaster, discipline master, staff room, academic, yani staff yote ikaja darasani mle. Oya. Tulichapika. Tulichapika. Backbencher, mimi sikai tena backbencher mimi. Hapana, hata iwaje. Yaani hata kama namfuata rafiki yangu Hasani, lakini siwezi mimi. Kae backbencher mimi. Na kwa akili zangu timamu. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa.